Tunaendelea kuitaka serikali ya CCM kusikiliza, nasisitiza, tunaendelea kuitaka serikali ya CCM isipuuze sauti za wananchi. Mwalimu Nyerere aliwaonya na sisi Chadema tunawaonya, waache kiburi na dharau kwa taifa, wasikilize na kuheshimu maoni na matakwa ya Watanzania wote, ili hatimaye tujenge taifa lenye haki, uhuru, demokrasia ya kweli, maendeleo ya wote na utengamano wa taifa. Amen. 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 Peoples. Kwa hiyo ndugu zangu, mtakumbuka tulizungumza na Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu, wakatupuuza. Wanatulazimisha kwenda kwenye ruti ambayo hatukupanga kuifanya. Tutatembea mpaka viatu vyote viishe soli. Na kama wanafikiri ni masiara, waendelee kupuuza. Sisi Chadema tumesema siku zote, huko nyuma tuliamua tuzungumze, sio kwamba tuliogopa ama tulishindwa kuchukua hatua. Wakatudharau, wakatupuuza. Sasa tumeamua kuandamana. Tutaandamana mpaka haki zetu zipatikane, na huu ni mwendelezo tu. Tunamaliza raundi hii, tunawasikiliza mnasemaje. Hayo mengine tutatangaziana mbele ya safari. Hatua kwa hatua kwa hatua kwa hatua. Tuko tayari kwa mazungumzo wakati wote, lakini mazungumzo hayatazuia ama kusitisha maandamano yetu. Tutaandamana, anayetaka kuzungumza tuzungumze, huku tunaandamana. Mambo ya msingi yakisikilizwa, basi twendeni tukaijenge demokrasia, tukaviandae vyama vyetu kwa uchaguzi. Lakini wakiendelea kutupuuza, wakafikiri ni nguvu ya soda, watashangaa. Ndugu wa Tanzania, ndugu viongozi wenzangu, asanteni sana kwa kunipa nafasi na kunisikiliza, waandishi wa habari, na mimi niungane na wenzangu kuwaomba radhi sana. Tulikubaliana tuanze saa 6, tuweni radhi. Changamoto zimekuwa ni nyingi, lakini tunashukuru hatimaye tumemaliza. Tunaomba mpeleke ujumbe huu kwa Watanzania wenzetu wote wanaotusikiliza na ambao hawakutusikiliza katika hatua ya sasa. Mungu awabariki sana, asanteni. Kamati Kuu kuna mambo imeainisha ambayo yanaonyesha kwamba sheria hizi hazijaweza kukidhi maeneo ambayo nitayataja hapa katika hatua inayofuata. Kwanza, siku zote tumesema lazima pawepo na tume huru ya uchaguzi. Na sifa za tume huru ya uchaguzi kwa mtu yote mwenye akili timamu zinajulikana. Kwa hiyo miongoni mwa maeneo ambayo bado tunayalalamikia ni kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi na kubadilishwa kwa mfumo mzima wa kuendesha na kusimamia chaguzi zote nchini. Pili, kubadilishwa kwa mfumo mzima wa kutenga majimbo ya uchaguzi ili kuhakikisha kwamba majimbo ya uchaguzi yanazingatia idadi sawa ya watu wanaowakilishwa. Kuna mbunge wa Dar es Salaam leo anawakilisha watu 500,000, wapiga kura 500,000, 600,000. Lakini katika nchi hii kuna mbunge ambaye anawakilisha watu 30,000. Uwiano uko wapi? Haki iko wapi? Kwa hiyo sisi Chadema tunasema tunataka mgawanyo wa majimbo uwe kwa mfumo unaitwa population quota, ili Watanzania wote wawe na haki ya uwakilishi. Kwenye mataifa ya wenzetu waliokomaa katika demokrasia wanasema no representation, no taxation, kwamba kama una uwakilishi katika vyombo vya maamuzi hupaswi kulipa kodi. Tunataka bunge letu huko tunakokwenda liwe na uwakilishi wenye uwiano wa kutosha kati ya maeneo yote ya nchi yetu, ili kila Mtanzania feel kwamba anawakilishwa na mbunge ambaye ni halali. Kwa hili tunasema kubadilishwa kwa mfumo mzima wa uandikishaji wa wapiga kura ili kuhakikisha kwamba kile Kila mwenye sifa ya kupiga kura anaandikishwa kama mpiga kura na kuondoa masharti ya kibaguzi ya kuandikisha wapiga kura. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mnapaswa kutambua kwamba sheria ilivyopo leo inatamka kwamba daftari la kudumu la wapiga kura litaboreshwa mara mbili kati ya uchaguzi mmoja na uchaguzi mwingine. Tangu tumemaliza uchaguzi wa mwaka 2020 hadi leo ya wapiga kura halijawahi kuboreshwa. Mpaka leo tunakwenda kwenye uchaguzi mwingine. Lakini mbali ya hapo, uchaguzi wa mwaka 2020 daftari hili lilichakachuliwa sana. Chadema tumedai kwamba daftari hili linapaswa kuandikwa upya ili tuondoe dosari na data ambazo zilikuwa zimekuwa cooked. Idadi ya wapiga kura ilivurugwa sana kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Kuboresha daftari lile ni ngumu, ni lazima tuliandikishwe upya ili liweze kukidhi vigezo vyote vya kuandikisha Watanzania wote wenye haki ya kupiga kura. Nne, kubadilishwa kwa mfumo mzima wa uteuzi wa wagombea ili kukomesha vitendo vya kuengua wagombea wa upinzani. Hawa wenzetu wanapenda kupata vya kunyonga, vya kuchinja vinawashinda. Matokeo yake wanataka bado mifumo ile ile ambayo inaruhusu watu wetu kuenguliwa wagombea wasiweze kugombea iendelee. Kwenye mataifa yaliyostaarabika na yaliyojitambua, mtu haenguliwi kwa makosa ambayo ni madogo madogo, anapewa nafasi ya kurekebisha fomu yake. Na inawezekanaje kwamba watu wanaoenguliwa nchi hii siku zote na upinzani, hakuna hata mmoja wa CCM anayekosea kujaza fomu? Ni kwa sababu wanaohakiki hiyo mifumo yao ni wao wenyewe kwa wenyewe. Mtu ni mchezaji na mtu ni refarii. Bwana Abdullah Abeid kutoka Radio Maria na EATV, East Africa TV, yeye anauliza kama hatupati katiba ni kwamba tumeshakata tamaa ya kushiriki au kushinda uchaguzi. Anatuhukumu yeye, sisi hatujasema hivyo wala hatuja declare hivyo. Tunatambua kuipata katiba ni mchakato mrefu, lakini mchakato unakuwa mrefu zaidi kwa sababu ya kukosekana kwa utashi wa kisiasa. Tangu tumeanza kuzungumza lugha ya kuitaka katiba mpya ni muda mrefu, lakini wenzetu wa upande wa pili kwa makusudi wanachelewesha mchakato, alafu dakika za mwisho wanakuja na excuse kwamba muda hautoshi kuipata katiba mpya. Sisi kama wapinzani na wadau wengine tulifika hatua tukasema sawa basi, tumeshachelewa kuipata katiba mpya kwa makusudi yenu, basi angalau tuanze mchakato wa kurekebisha sheria ya mabadiliko ya katiba ili process iendelee, lakini ianze katika awamu hii. Tulivyofika hatua hiyo, wakasema kwanza wananchi wanahitaji miaka 2 ya kupata elimu. Uhuni tu. Hawa ni watu ambao walitumia mabilioni ya fedha ya Watanzania kuendesha bunge la katiba ambalo rais wetu leo alikuwa makamu mwenyekiti kwenye bunge la katiba. Maoni ya Watanzania kwa mamilioni yalikusanywa na mzee Warioba. Kama pangekuwa kuna utashi wa kisiasa, kazi ya kumaliza mchakato wa katiba excuse me, haihitaji hata miezi 4 au 6, inakamilika. Lakini tukasema sawa basi, wala hebu tuliweke hilo liende basi baadaye, tufanye what we call minimum reforms, tufanye marekebisho machache machache kwenye sheria zetu za uchaguzi, tuweze kuipata tume huru, sheria nzuri ambazo zitafanya chaguzi zetu ziwe na heshima. Makongamano yakafanyika, makongamano mbalimbali ya TCD, makongamano ya vyama vya siasa, kuna kikosi kazi kilianzishwa, mazungumzo ya maridhiano kati ya CCM na chama chetu cha Chadema. Baadaye serikali ikaenda kuandaa miswada ya kupeleka bungeni kuhadaa Watanzania kwamba wanafanya kweli minimum reforms. Ndio hayo tunayolalamikia kwamba shida zote za msingi kuhusiana na chaguzi zetu hazijapata majibu kwa mabadiliko haya ya sheria. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza Ili kuipata katiba mpya lazima iwe na utaratibu wa kisheria. Ndio tumeitaka serikali ipeleke muswada bungeni wa sheria itakayoweza kukwamua mchakato wa katiba, hata kama tutaipata baada ya miaka mingine miwili mitatu. Lakini serikali imefreeze, haitaki kufanya jambo hilo. Sasa hata hayo maeneo ambayo tunataka yafanyiwe marekebisho, ambayo mengine nimeyasoma hapa, hayako kwenye katiba pekee yako, tumekubali tuyarekebishe sheria za sasa hivi, ikiwemo kufanya marekebisho machache katika katiba ambayo tunaitumia sasa hivi, ili msingi wa reform za kiuchaguzi utokane na matakwa ya katiba. Hawataki. Sio kwamba sisi tunapenda kuandamana, hatuna kazi, tuna kazi nyingi sana, lakini hata kuandamana ni sehemu ya kazi yetu. Ndugu waandishi wa habari, viongozi wenzangu wa chama, wanachama wetu mnaonisikiliza ndani ya ukumbi huu na walio nje ya ukumbi huu, ndugu wa Tanzania wenzangu mahali popote mlipo duniani, ndani ya nchi na nje ya nchi, ambao mnaendelea kutusikiliza kupitia vyombo mbalimbali vya habari, asalamu alaykum. Kwa niaba ya chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo, nitasoma kwenu azimio la Mtwara. Chama chetu baada ya kukamilisha raundi ya kwanza ya maandamano ambayo yalifanyika katika majiji ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na Arusha, tulitangaza kwamba kitakachofuata ni kukutana katika mkoa wa Mtwara, mji wa Mtwara, na hapa tutatoa tamko la hatua za ziada za kuchukuliwa na chama chetu, na tunawasihi na Watanzania wengine kama ambavyo nitaziwasilisha sasa kwenu kupitia hili tamko la Mtwara. Na kwa sababu ya uzito na umuhimu wa tamko hili, nitapenda nisome moja kwa moja kilichoandikwa neno kwa neno, kisha baadaye katika hatua ya maswali tutakuwa tayari kujibu swali lolote ambalo litaelekezwa kwetu. Azimio la Mtwara. Sisi wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao majina yetu yameambatanishwa hapa chini, tuliokutana hapa Mtwara kati ya tarehe 4 hadi tarehe 6 Machi 2024, kwa niaba ya wanachama, wafuasi wanaotuunga mkono na kwa niaba ya Watanzania wote wanaopenda mageuzi ya kisiasa, kiuchumi na kijamii katika nchi yetu, tunasema yafuatayo. Namba 2. Tumechoka kuvumilia dharau na ukaidi wa Chama cha Mapinduzi wa kukataa madai ya haki na ya muda mrefu ya Watanzania ya kuipata katiba mpya, mfumo mpya na wa kidemokrasia wa uchaguzi na mfumo bora wa kiuchumi utakaohakikisha kila Mtanzania anapata nafuu katika hali yake ya maisha, huduma bora za kijamii hususan afya, elimu, maji na umeme. Mwaka 1991, ndugu wa Tanzania, mtakumbuka Tume ya Rais ya Mfumo wa Chama Kimoja au Vyama Vingi vya Siasa maarufu kama Tume ya Nyalali iliyoundwa na marehemu Rais Ali Hassan Mwinyi ilipendekeza kutungwa kwa katiba mpya na ya kidemokrasia kwa ajili ya Tanzania mpya ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Tume ya Nyalali ilipendekeza pia kuundwa kwa mfumo mpya wa kidemokrasia wa uchaguzi utakaokuwa na tume huru ya uchaguzi na sheria mpya na bora za uchaguzi zitakazohakikisha uchaguzi huru, wa haki na unaoaminika, yani free, fair and credible election. Mamilioni ya Watanzania hasa vijana wameendelea kuishi bila ajira na hivyo kuwa mzigo mkubwa kwa familia zao na kwa jamii katika ujumla wake. Bei za bidhaa na gharama za maisha na huduma zote muhimu, chakula, Maji, umeme, afya, usafiri, malazi zimepanda sana na kuongeza ugumu wa maisha kwa Watanzania. Watanzania wametishwa mzigo mkubwa wa kodi, tozo, ushuru, ada, kikokotoo ambao kwa pamoja umepunguza vipato vyao na kuwadidimiza zaidi katika umaskini na maisha magumu. Ndugu wa Tanzania, mlango mmoja ukifungwa, mlango mwingine unafunguliwa. Kwa vile serikali imekataa mabadiliko ambayo Watanzania wameyataka kwa njia za mazungumzo na maridhiano, sasa Watanzania watayapata mabadiliko hayo kwa njia ya nguvu ya umma na njia nyingine za mashinikizo ya umma kama vile maandamano, migomo na njia nyingine za aina aina mbalimbali. Ili kutekeleza azma hii, sisi Chadema kwa sasa tutachukua hatua zifuatazo. Peoples. Peoples. Baada ya maandamano makubwa na iliyofanikiwa ya majiji ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na Arusha, sasa tunaingia katika hatua ya pili itakayohusisha kitu ambacho sisi kamati kuu tumekiita, na tunawaomba Watanzania wote na wanachadema wote wakiite na wakitambue kama wiki ya maandamano. Wiki ya maandamano ambayo itafanyika katika makao makuu ya mikoa yote nchi nzima yatakayoanza tarehe 22 hadi tarehe 30 mwezi Aprili mwaka 2024. Narudia, sasa tunaingia katika hatua ya pili itakayohusisha wiki ya maandamano katika makao makuu ya mikoa yote nchi nzima yatakayoanza tarehe 22 mwezi wa Aprili hadi tarehe 30 mwezi wa Aprili mwaka huu. Kamati kuu yetu imetambua na inaheshimu kwamba imani zetu zote kubwa sasa hivi ziko katika mifungo mbalimbali. Wakristo wako kwenye mfungo wa Kwaresma na wenzetu Waislamu hivi karibuni wataanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumesogeza kwa mwezi mzima na zaidi mbele ili turuhusu wenzetu wenye imani zao wote wamalize mifungo yao ya ibada ili tuweze kujumuika kwa pamoja Watanzania baada ya Kwaresma na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tuweze kuandamana kuieleza serikali ya Chama cha Mapinduzi, Watanzania wana njaa, Watanzania wamechoka kupuuzwa. Sambamba na hilo, kwa kuwa tulitoa mwito kwa serikali kuleta mpango mkakati wa kupunguza gharama za maisha na wameshindwa, kamati kuu imejiridhisha kwamba Chama cha Mapinduzi hakina mbinu, utashi wala dhamira ya kupunguza gharama za maisha ya wananchi. Kwa hiyo sisi kama chama, pamoja na kwamba hatuko serikalini, tuna uwezo wa kufikiri, tuna uwezo wa kubuni, tuna uwezo wa kutafiti. Kwa hiyo kamati kuu imeelekeza kamati ya wataalamu wa chama kuandaa mpango wa taifa wa kunusuru wananchi na ugumu wa maisha, kupunguza bei za bidhaa na huduma muhimu na mzigo mkubwa wa maisha magumu unaowakabili wananchi wetu wote, tukiwemo sisi wenyewe. Peoples. Ndugu yangu ameuliza vile vile kuhusu mgawanyo wa majimbo. Hili nitamwachia Mheshimiwa Lissu aweze kulijibu. Kuna swali limetoka kwa ndugu Bryson Mshana, katibu wa Mtwara Press Club, kuhusu bima ya afya kinachoendelea nchini na Chadema inasemaje. Siku ya tarehe 8 mwezi huu, kesho kutwa, ni siku ya wanawake duniani, na hakuna watu wanaoathirika kwenye hoja ya afya kuliko wamama, kwa sababu wamama wao wenyewe ni watu ambao wako wanaumizwa kwa sababu wana mambo mengi yanayohitaji masuala ya bima, uzazi na kila kitu. Hawa ndio wanaotunza watoto.
Wababa tunayajua haya, lakini hatuyajui kuliko kina mama. Na sisi kama chama tumesema tutatoa tamko la chama kuhusiana na hili sakata linaloendelea la bima katika siku ya wanawake duniani ambayo itaadhimishwa rasmi na chama chetu Dodoma tarehe 8 kesho kutwa, na mimi nitakuwa kwenye mkutano ule, nitatoa position na tamko rasmi la chama kuhusiana na bima ya afya katika nchi yetu na mgogoro unaoendelea. Lakini katika hatua ya sasa tunaitaka serikali iwasikilize watoa huduma. Serikali itambue kwamba kutunishiana misuli na watoa huduma kuna uwa Watanzania wasio na hatia. Kwa utaratibu wa dharura na wa haraka, pamoja na kwamba wamesema wako tayari kuzungumza, walikuwa wapi siku zote hawajazungumza na kuelewana? Wasilazimishe watu, kwa sababu gharama za kuendesha huduma za afya zina gharama kubwa kutokana na gharama kubwa za maisha katika nchi yetu leo. Sasa wasiwafanye wale watu wa huduma wakaonekana ndio watu haramu, wakati uharamu umeanzia kwenye vyanzo vya serikali yenyewe. Kwa hiyo wasikilize na waondoe hicho kileto nini Bwana Mnyika, hivyo vitita ambavyo wamevitengeneza na bei ambazo wenzetu wanaona kwamba hatutaweza kutoa huduma iliyo bora. Mkiwalazimisha watu wa huduma watatoa huduma isiyo bora, watu wataendelea kupoteza maisha. Msilazimisha haya mambo. Tambueni, tunataka wananchi wetu wapewe huduma na huduma bora, sio huduma inayolingana na pesa iliyotolewa, huduma iliyo bora ya kuweza kukidhi matibabu ya wagonjwa wetu wa Tanzania wenzetu ambao wanafikwa na mahitaji ya matibabu. Tano, kubadilishwa kwa mfumo wa uendeshaji wa kampeni za uchaguzi ili kukomesha vitendo vya kunyanyasa wagombea wa vyama vya upinzani na kuwezesha matumizi sawia ya vyombo vya habari. Na hapa nazungumzia zaidi vyombo vya habari vya umma. TBC sio mali ya Chama cha Mapinduzi, ni mali ya wananchi wa Tanzania. Gazeti la Habari Leo, Daily News, haya hivi ni vyombo vya habari vya umma, lakini leo vinatumika kama vile ni mali binafsi ya Chama cha Mapinduzi, wakati vinaendeshwa na kodi za Watanzania wote. Kubadilisha mfumo mzima wa gharama za uchaguzi na namna ya kuzisimamia. Kubadilisha mfumo mzima unaohusu maadili ya uchaguzi na namna ya kuyasimamia ili kukomesha vitendo vya unyanyasaji wa wagombea upinzani kwa kisingizio cha maadili ya uchaguzi. Takumbuka kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 mgombea wetu wa urais Mheshimiwa Tundu Lissu alisimamishwa kufanya kampeni na kitu kinachoitwa tume ya maadili au kamati ya maadili ya vyama vya siasa. Kuna vyama vinakaa, vinachezeshwa chezeshwa, vinatumika, eti vinakaa kikao, vinamsimamisha mgombea wa chama kikuu cha upinzani asifanye kampeni kwa siku 7. Sheria kama hizi ni uhuni ambao haupasi kuendekezwa. Hizi sheria ambazo wanadai zimefanywa mabadiliko, bado uhuni na ujinga huu uko ndani yake. Nane, kubadilisha utaratibu wa upatikanaji na uapishaji wa mawakala wa vyama au wagombea na utaratibu wa kupiga na kuhesabu kura na kutangaza matokeo ya urais. Ndugu zangu wanachadema na ninyi waandishi wa habari na Watanzania wote mnaonisikiliza, vyama vya upinzani tunajua maumivu tunayopokea kwenye chaguzi kuliko Chama cha Mapinduzi. Sisi ndio ambao tunavaa viatu vilivyotubana, tunajua sisi. Sasa sisi ambao tuna malalamiko tunataka turekebishe ili pawepo na haki, wenzetu hawataki. Tunataka Watanzania watuelewe, na sisi ni viongozi tu, wanaoathirika ni ninyi wote. Waandishi wa habari mnaathirika, wakulima wetu wanaathirika, wavuvi wetu wanaathirika, wafanyabiashara wetu wote wanaathirika. Sisi ni messengers ambao tumebeba mzigo wa kufikisha ujumbe huu kwa niaba yenu, na ndio sababu tunataka tuandamane wote kwa umoja wetu, waendelee kuona sio maandamano tu ya Mbowe na Lissu na Mnyika na Msigwa, ni maandamano ya maelfu na mamilioni ya Watanzania. Ndio sababu tumeamua sasa Tuendelee kuwaonyesha kwamba tunapozungumza tuna watu tunawakilisha, wajione sauti za Watanzania ni kina nani. Namba 9, kuweka mfumo mpya na bora zaidi wa kutatua migogoro yote ya uchaguzi katika hatua zote za mchakato wa uchaguzi. Kubadilisha uteuzi na utaratibu wa madiwani na wabunge wa viti maalum. Kuweka utaratibu wa kikatiba na kisheria utakaowezesha wagombea binafsi kushiriki katika uchaguzi kama wagombea katika ngazi zote za uchaguzi katika taifa letu. Tunachokipigania hapa ni uhuru wa watu. Takwa la kisheria kwamba lazima ugombee kupitia chama cha siasa ni kuwanyima Watanzania uhuru wao. Wape Watanzania uhuru, akiamini yeye hataki chama cha siasa, lakini ana haki ya kugombea nafasi, apewe haki hiyo, ni haki yake ya msingi. Na mahakama mbalimbali zimeshatoa maamuzi ya kimahakama kuhusu mambo haya, lakini serikali kwa sababu ni kiziwi, inajilinda, inajihifadhi, haisikilizi kilio cha wananchi. Ndugu zangu, Chadema itaendelea kuunganisha nguvu za Watanzania wote kwa kushirikisha vyama, makundi mbalimbali ya kijamii katika hatua hii muhimu ya mapambano ya kidemokrasia katika nchi yetu. Aidha, Tume ya Nyalali ilipendekeza kufutwa kwa sheria zote za ukandamizaji na kutungwa kwa sheria mpya zitakazohakikisha kuwa kila Mtanzania anapata haki sawa ndani ya taifa lake. Serikali ya CCM sio tu imekataa mapendekezo haya ya Tume ya Nyalali, lakini pia imekataa mapendekezo mengi yaliyotolewa na tume nyingine zote zilizofuata ambazo iliziunda yenyewe. Serikali ya marehemu Rais Benjamin William Mkapa ilikataa mapendekezo ya katiba mpya na muundo mpya wa muungano yaliyotolewa na tume ya Jaji Robert Kisanga mwaka 1998. Serikali ya Rais Mkapa ilikataa pia mapendekezo ya kamati ya Jaji Mark Bomani iliyopendekeza mabadiliko makubwa ya kikatiba na kisheria ya mwaka 2003. Ndugu wa Tanzania wenzangu, serikali ya Rais Jakaya Mrisho Kikwete ilikataa mapendekezo ya tume ya Jaji Joseph Sinde Warioba iliyotengeneza hadi rasimu ya katiba mpya ya mwaka 2014. Serikali ya marehemu Rais John Pombe Magufuli sio tu ilikataa mabadiliko yote ya kikatiba, bali pia ilitumbukiza taifa letu katika utawala wa kidikteta uliosababisha mauaji, utesaji, ukandamizaji mkubwa wa haki za Watanzania katika upana wake. Serikali ya sasa ya Rais Samia Suluhu Hassan imekataa sio tu madai ya katiba mpya, bali pia imekataa mapendekezo yote ya Chadema na ya wadau wengine ya mabadiliko ya kikatiba na kisheria yaliyolenga kuipatia nchi yetu mfumo mpya wa kidemokrasia wa uchaguzi wenye tume huru ya uchaguzi na sheria mpya za uchaguzi ili kuhakikisha wizi wa uchaguzi unakomeshwa na Watanzania wanapata viongozi waliochaguliwa kihalali katika uchaguzi huru wa haki na unaokubalika. Kwa kukataa katiba mpya na mfumo mpya wa kidemokrasia wa uchaguzi, chama kinachotawala kimeendelea kuiba kura na kuvuruga uchaguzi zote tangu tuingie katika mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1995, mwaka 2000, mwaka 2005, mwaka 2010, mwaka 2015 na zaidi mwaka 2020. Sasa CCM ya Rais Samia inajiandaa kuiba kura na kuvuruga uchaguzi wa vitongoji, vijiji, mitaa wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Katika kipindi chote ambacho serikali imekataa mabadiliko ya msingi ya kisiasa, kikatiba na kisheria, hali ya maisha ya Watanzania imeendelea kuwa mbaya, mbaya na mbaya zaidi. Ufisadi, ubadhirifu, wizi wa fedha na mali za umma, utapanaji wa rasilimali za taifa letu umeongezeka mwaka hadi mwaka Kwa gharama ya maisha ya Watanzania. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake wameendelea kujitajirisha na kuishi kwa anasa anasa wao, familia zao na marafiki zao, huku wananchi wa kawaida wa Tanzania wakiishi katika lindi la umaskini mkubwa. Vipato halisi vya Watanzania, wakulima, wafugaji, wavuvi, wafanyakazi wa kuajiriwa na wa kujiajiri, wamachinga, bodaboda, wachimbaji wadogo wadogo wa madini na makundi mengine yote vimeendelea kushuka, thamani yao ya maisha imeendelea.